Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President mwanasoja wa Raila Odinga. Iko kitu nimeona watu wengi wakisema ya kwamba wanaangalia njia yao ya kisiasa kwa sababu Raila Odinga ameisha. Sasa hao wanapanga mambo yao ya kisiasa ya maisha ambayo inakuja. Mimi nataka niwaambie na nataka niseme hii kitu na heshima, na nataka nikumbushe hao watu ya kwamba kuisha ya Raila Odinga, ambayo watu wanasema ameisha. Watu walianza kusema Raila Odinga ameisha 20 years ago. Watu walikuwa wanasema Raila Odinga ameisha. Wakina Balala walisema Raila Odinga ameisha. Leo hata Balala hajulikani mahali alienda. Omingo Magara alisema Raila Odinga ameisha. Leo Omingo Magara tu hatujui hata ako wapi. Ababu Namwamba alisema Raila Odinga ameisha, eti yeye ndiye alifanya Raila akakuwa sworn in after Mwai Kibaki. Leo Ababu Namwamba hawezi pata hata kiti ya MCA huko kwao Busia, huko Budalangi. Huyu mtu anasemekana ameisha. Uhuru akikuwa na shida anamuhitaji mpaka leo. Mpaka leo huyu mtu anasemekana ameisha. Wakati Kibaki alikuwa na shida alimuhitaji huyu mtu ameisha. Ruto pia akitoka ODM alisema Raila Odinga ameisha. Leo huyo mtu ameisha, ametaka ndiye akae na yeye chini aweke Kenya ikuwe na amani. Huyo ni mtu ameisha. Juzi Nairobi County ikikuwa na shida, mtu ameisha ndiye alituliza story ya Sakaja. Huyu Raila Odinga wale wanasema ameisha, nataka niwakumbushe ya kwamba Raila kitu anaweza mmaliza ni kifo. Nimeona mimi sina shida na watu wanasema Raila Odinga ameisha. Juzi niliona Secretary General wetu alisema ya kwamba ODM imeisha mpaka yeye mwenyewe hata kwa by elections anashindwa hata ODM itafanya aje. Juzi mmeona Busia watu wamepigana deadly juu ya ODM, Kakamega watu wamepigana wakipigana. Hiyo ni uchaguzi tu ya uchaguzi tu hii ndogo ya party ndio watu wamekimbizana deadly, chama ambayo imeisha. Hiyo sio real election, si nomination, ni election ya kuchagua MP, MCA, senator ama governor. Ni election tu ya party, grassroots election, watu wamepigana deadly. Na wengine wanasema ODM imeisha na Raila imeisha. Mtu ameisha amefanya jinsi walikuwa na moto deadly, walilia ya kwamba Raila Odinga ndiye amemaliza plan yao. Mtu ameisha ndiye amemaliza plan yao. So mimi nataka kuambia mandugu zetu, vijana wenzangu, wale wanafikiria Raila Odinga, tukienda election ya 2002, 2022, watu walisema hii ndio, mpaka iko wabunge mimi waliniambia live ya kwamba Raila Odinga mambo yake imeisha. Ni vile mimi si mtu fitina. Wakati baba alisema tuanze maandamano ya cost of living na Charira 4, iko wale ulikuwa ukienda ofisi zao wanakuambia huyo mzee ameisha na story yao hawataki kusikia. Leo wamerudi wanaanza kupiga hesabu ya mtu ameisha na chama ya mtu ameisha. Mimi nataka niwaambie mandugu zangu ya kwamba huyu Raila ndio kiongozi ambaye akisummon wa Masai wanasikia, akisummon wa Coast mpaka Mijikenda wanamsikia, akisummon wapo Nairobi wanamsikia. Watu wanafikiri hiyo kiatu ya Raila Odinga kuvaa ni rahisi. Mimi nataka niwakumbushe tu, huyu Raila watu waliongea mambo ya kuisha kwake mpaka Gachagua anasema Raila Odinga ameisha. Leo Gachagua anaenda kwa kukuwa summon na kina Mukhisa Kituyi, Martha Karua ambao waliisha zamani. Wale walilia ya kwamba Raila Odinga anaisha, walishaisha, hata watu waliwasahau. Wakina Charity Ngilu waliisha, mambo ikasahaulika. Eh? Wakina Martha Karua walisemanga Raila Odinga anaisha mpaka yani wakionekana tu kwa TV mara moja moja tu, bado Raila Odinga bado yuko tu. So mimi nawaambia na unyenyekevu na nawaambia bure kama kijana ambayo nimekaa na Raila Odinga na nimesoma body language yake. Mimi nilisema Raila akiguza mapua yake hivi najua inamaanisha nini. Akiguza mara moja najua inamaanisha nini. Akiguza na mapua na macho najua inamaanisha nini. Akiguza hivi na aguse na nywele hivi, akifanya hivi nyuma, najua na Raila Odinga inamaanisha nini bila kuniambia.
Nataka niwaambie, in 2027 Baba Raila Odinga atazama na watu wengi, na mi nataka niwaambie wale wanajifanya hao ni Young Turks, boss, mufikirie kabla mu make decision zenyu, mufikirie na kabla mu make move zenyu, mufikirie sana. Ule Raila Odinga kendo joko nea nyakwar dima nyakwar ng'wako dima Raila ile mager ile mnyama mkali anakimbianga kimbiangi sana, anakimbia akiangalia kando. My friend, Raila Odinga atazama na watu wengi 2027 vibaya. Wale walimdharau kutoka Nyanza, wapi, Coast, Western. Kabla mu make decision mufikirie sana. Mimi saa zingine naweza mwambia tu kama kijana ambaye hajapata MP ama senator ama nini nini ama MCA, but nimekaa na Raila Odinga namjua. Na mimi nawaambia hii election ya 2027, hii election ya 2027, na bado nasema hii election ya 2027 lazima baba aangalie team na jeshi ambayo itasimama na familia yake na itasimama na yeye. Isi hayatafanya kitu Uhuru alifanya ambayo in 2013 na 2017 Uhuru alikuwa na half ya Senate, MPs, women rep, MCAs, half ya country, lakini dakika mwisho Uhuru, wakati watu already samba yake ni mama yake alitoka kumtetea. Raila Odinga ata make sure amepanga timu ya vijana ya wazee ambayo watastand na familia yake na familia ya Odinga. Unaona? So wale wanafikiri Raila Odinga ni mjinga ama Raila Odinga jui nini anafanyika na hizo maplan ambayo mna plan. Raila ni mtu ananyamazanga tu, lakini sasa ile atakuunganisha na ukuta. Ameunganisha watu wengi, iko watu ataunga na ukuta na hata waamuka, hata amuka, wataamuka. Akikuunganisha na ukuta 2027, iko wale hawataamuka. So mimi nasema mdharau mtu mwingine kwa hii dunia ya siasa, but kitu itamaliza Raila Odinga ni kifo peke yake. Na historia ya broad based, Raila Odinga bado hajaongea mambo ya two term. Raila Odinga aliongea mambo ya broad based government kusupport serikali ya William Ruto mpaka afanye kazi, then kazi yake itamzungumzia in 2027. Kwa saa hii tunaongea mambo ya broad based, tunashikilia William Ruto, tunashikilia hiyo government yake ya broad based, but huko mbele Baba Raila Odinga ndiye atatuambia mali tunaenda, na yeye ndiye atatuambia kama tunabaki na Ruto, kama hajatoa statement yoyote, kama hajatoa statement yoyote kuhusu two term, then bado wewe una uwezo ya kuongea mambo ya two term. Lakini mi nataka kuambia wale watu wanaona ya kwamba au Raila Odinga ameisha, ameisha, ameisha. Boss, kabla Raila Odinga aishe, wewe ndio utakuwa umeisha na utasahaulika kabisa. Raila Odinga sacrifice ambayo amefanya hii nchi, zile vitu amefanya hii nchi, zile vitu amepitia hii nchi kwa sababu yetu. Iko watu ambao wanasema leo ni popular, kama si Raila Odinga wangepata vitu wako nayo. Na mimi nakwambia in 2027 ndio Raila Odinga atazama na watu wengi, atazama na watu wengi. Mwende slow na muache madharau. Mimi nasema ya kwamba watu wengi wanasemanga, "Oh, Raila Gaucho sijui unatalamba matako sijui nini Raila." Mimi Raila Odinga nimefanya nikakuwa mtu juu Raila Odinga amefanya watu wengi wakakuwa watu. Sasa mimi ni nani nisimnyenyekee? Mimi ni nani? Mimi nawaambia hiyo family ambayo mlidharau hapo Apoda Farm, hapo Capitol Hill, hapo Jof, hapo Karen, huyo Raila Odinga bado musijaribu kudharau Raila. In 2027 mtamuhitaji, na wale wanafikiri ni mchezo, kama mkweli mkosoa, muweke mudeclare ya kwamba leo hatuko hapa, mudeclare leo vile yeye alideclare ya kwamba mimi nimetoka Ford Kenya, watu wa declare. So mimi nasema tu ya kwamba Raila, wale walisema ameisha na wale walisema ya kwamba ataisha, waliisha mbele yake na waliisha na wakasahaulika kabisa. Kiti tamaliza Raila Odinga peke yake ni kifo, na Raila ndiye atatuonyesha nani tunabaki naye, vile Yesu Kristo alisema, "Mimi naenda, lakini nitawaachia Roho Mtakatifu alinde nyinyi." Yesu ndiye aliwacha. Raila Odinga ndiye atatuachia kwamba nani atatulinda kama yuko. Kama hajasema, boss, usirisk. Yeye pia alikuwa iko hiyo enzi ambayo alikuwa kijana. Leo watu wanasema ni mzee. Sisi pia tutakuwa vijana leo, but kesho tutakuwa wazee. So ujana ni moshi, uzee ni lazima kila mtu apitie, ni kama kifo. So mimi nasema vijana ambayo wanafikiria, oh, sijui eti Young Turks sijui nini nini, Raila Odinga alikuwa Young Turks, amekuwa nini? Na yeye wakati alikuwa Young Turks alifanya mambo mingi sana kuhusu hii nchi, alisacrifice mambo mingi sana kuhusu hii nchi. So tujichunge, wale wanafikiri Raila Odinga ameisha. Isikuwe ya kwamba Raila Odinga atazama na wewe in 2027, isikuwe ni wewe utaisha mbele yake in 2027. Asanteni na mufikirie sana. Chama ni ODM, kiongozi ni Raila Amolo Odinga.